Siku chache zilizopita kuna trending habari ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii zikimhusu Vanessa Mdee na mchumba wake Rotimi. Of course, watu wengi sana walianza kuibua mijadala baada ya ex-girlfriend wa kwake Rotimi ambaye anafahamika kwa jina la Christina Rogers kuandika kwenye moja ya blog, kusema kwenye moja ya blog kwamba aliwahi kuwa na ex wake, alafu ex wake akamistreat, akampiga mpaka ujauzito ukatoka, na of course alijitolea sana kwenye mahusiano hayo na akajikuta anapoteza, lakini baada ya muda akaachana na yule boyfriend wake, na anasema ile ni kitu ambayo amewahi kuiexperience na huwezi kuisahau. Of course, kwa sababu hakumtaja yule mtu ambaye alikuwa akimzungumzia, watu wengi wakarelate issue hiyo ya kwake Christina Rogers na ya Vanessa Mdee, so wakaanza kuhisi maybe jamaa atakuwa pia anafanya vitu kama ambavyo amevifanya kwa Christina Rogers kwake Vanessa Mdee. Of course ilikuwa ni story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wengi walikuwa wakirelate issue ya Vanessa Mdee kuacha mziki na hiyo issue ya Rotimi, of course, kwa sababu Christina Rogers kwenye interview ambayo aliifanya alisema aliacha kazi baada ya kukutana na boyfriend wake huyo na akaamua kuishi maisha fulani hivi akiwa na boyfriend wake, lakini mwisho wa siku wakati anaishi na boyfriend wake na alihama kabisa, akahamia kipande ambacho boyfriend wake alikuwa, ili tu akawe girlfriend mzuri, lakini baada ya kuanza kuishi naye jamaa akamistreat na akajikuta anapitia nyakati ngumu sana. Baada ya mateso ya hapa na pale, ikambidi Christina ang'atuke na kuondoka kwa jamaa. Of course tunafahamu baada ya Vanessa Mdee kuwa kwenye mapenzi na Rotimi, ndo vitu vingi sana ambavyo tulikuwa hatuvifahamu kutoka kwake Vanessa Mdee vili happen, na Vanessa Mdee akaacha mziki, akahamia Atlanta, akaondoka kabisa TZ. So story zikawa mingi sana, huku wakisema kwamba kilichomtokea Christina kitakwenda kumtokea Vanessa. Of course baada ya Vanessa kuona mastori yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, ameshindwa kabisa kujizuia kukaa kimya na kuamua kujibu tuhuma zote ambazo zimeendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa kusema yeye na Rotimi wanapendana sana na kila alichokiamua kwenye maisha yake hakihusiani na Rotimi hata kidogo, kwa sababu way before hata hajakutana na Rotimi tayari alikuwa na mipango ya kuacha mziki, ya kuacha kila kitu ambacho alikuwa anakifanya na kufocus zaidi kwenye maisha yake. So pia tunafahamu alitoa sababu kadha wa kadha ambazo zilipelekea kuacha mziki, ikiwemo kwamba mziki una vitu vya kishirikina sana, una vitu vya kichawi sana, una unafiki, una fitna, una mambo mengi ya ajabu sana ambayo yalikuwa yakimfanya yeye Vanessa Mdee aishi kwenye depression ya kutosha tu. Of course baadhi ya mastaa pia wamemuunga mkono Vanessa Mdee na kusema mziki una vitu vingi sana na una mambo mengi sana ambayo yeye Vanessa ameyataja kweli yapo kwenye mziki. So hakuna ambacho ni cha ajabu sana katika kile ambacho alikisema Vanessa Mdee, lakini mashabiki ndo hivyo walikuwa hawataki kuendelea kuamini alichokisema Vanessa Mdee na wakaendelea kutupa lawama kwake Rotimi, kitu ambayo imemkwaza sana yeye Vanessa Mdee na kuamua kuanika wazi kwamba Rotimi hajawahi hata kumpiga kibao, na of course amekuwa a very caring man na ambaye anampa kila kitu ambacho anakitaka yeye Vanessa Mdee. So stori zote ambazo zimeendelea kwenye mitandao ya kijamii kumhusu Rotimi kuwa mpigaji wa wanawake hazimuhusu na si za kweli. Na akaongeza pia kwamba Christina Rogers ambaye ni ex-girlfriend wa kwake Rotimi aliwahi kuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine kabisa before hajakutana na Rotimi, na huyo ndo alimistreat. So watu wasiweze kuhusisha kitu ambacho alifanyiwa na boyfriend wake mwingine na Rotimi, kwa sababu hata baada ya kuachana na Christina Rogers, Rotimi alikwenda vacation na Rotimi na wakala bata kama lote la kuagana. So ni obviously waliachana katika good terms na walikuwa na maelewano mazuri sana, kwa sababu mwisho wa siku kila kilichotokea happened for a reason, na mambo mengi mazuri yalishawahi kufanyika before hawajaachana. So Vanessa akajitahidi kwa nafasi yake kuelezea kindakindaki kuhusiana na kile ambacho watu wanakizungumza kumhusu Rotimi kwenye mitandao ya kijamii, na ameongeza kwamba Kwa sasa hataki kabisa watu kumzungumzia negativity kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wanampotezea amani ya nafsi na wanaharibu reputation ya kwake Vanessa Mdee, na hatosita kuchukua hatua za kisheria kwa yeyote yule ambaye atazusha stori za uongo kumuhusu yeye Vanessa Mdee, Rotimi ama familia yake yoyote ile. Hatosita kuchukua hatua za kisheria kwa sababu kwa hivi sasa hataki watu kuingilia maisha binafsi ya kwake yeye Vanessa Mdee. Kiufupi amefunguka mambo mengi sana Vanessa ambayo tulikuwa hatuyafahamu kumhusu Rotimi, kumhusu ex girlfriend wa kwake Rotimi, kuhusu mahusiano yake mapya ambayo yupo nayo kwa hivi sasa, na anasema ana enjoy kila kitu ambacho anakipata kutoka kwake Rotimi kwa hivi sasa. So watu wasizushe stori za hapa na pale kuharibu kile ambacho wao wamekibuild kwa muda mrefu sana, na of course wanaharibu reputation ya Rotimi ambaye anaheshimika na kukubalika sana kipande hicho cha Marekani na vile vile mataifa mengine. Mambo ameyazungumza ni mengi sana Vanessa, na ameongeza kwamba kila alichokiamua kwenye maisha yake ni kwa ajili ya maslahi yake binafsi, na of course kwa miaka mingi sana ametumikia watu, amefurahisha watu, ili hali yeye kama yeye anaumia in the process. Of course kama ni wafuatiliaji wazuri, hata juzi kati tu Dudubaya kupitia moja ya interviews ambazo alifanya alifunguka vitu kadha wa kadha, na pia akaligusia swala zima la Vanessa Mdee kuacha mziki, na akasema anampongeza sana Vanessa Mdee na amechukua uamuzi wa busara kwa sababu Vanessa kama Vanessa hajaacha rasmi mziki, ila tu amesema ameacha mziki wa industry na hatofanya kazi na industry, bali atakuwa akifanya kazi zake muda anaotaka na kuzitupia YouTube tu bila kuzifanyia promotion za kwenda media tour na vitu kama hizo. Lakini kwenye mziki yupo sana na ataendelea kuwepo kwa sababu mziki upo damuni na utabaki kuwa hivyo. Ni kitu ambayo Vanessa amejaribu kuifafanua kwa muda mrefu sana kutoka kwa mashabiki, lakini mashabiki still wameshindwa kuikubali na kumwelewa Vanessa Mdee, na wameendelea kuzusha stori za hapa na pale, yote tafrani kutafuta namna tu ya kumprovoke Vanessa Mdee ambaye ameshindwa kabisa kukaa kimya, na maybe mpaka atakapoachia ngoma na kuiweka YouTube kwake ndipo watu wataamini kwamba Vanessa still anafanya mziki zoo, hafanyi mziki wa industry ambao wengi wanataka aendelee kufanya. Of course labda kuna baadhi hawajaelewa kitu ambacho Vanessa Mdee anakifanya kwa hivi sasa, ndio maana wanaendelea kumdescribe kama mtu ambaye ameamua kuacha mziki, lakini in short Vanessa hajaacha mziki, ataendelea kufanya mziki, lakini hafanyi mziki kwa namna ambayo alikuwa akifanya mwanzo. Amebadili mfumo wa uimbaji wake, atafanya pale anapohitaji kwa muda anaohitaji, na ataposti sehemu ambayo anataka yeye, na sio kwa mambo ya promotion na kutafuta attention kila mahali kama ambavyo alikuwa akifanya mwanzo. Na of course mpaka hivi sasa ana project zake zingine kadha wa kadha ambazo ameendelea kuzifanya nzuri kubwa na ambazo zitafanya mapinduzi ya kutosha tu katika kila kitu anachokifanya. Na saizi anasema amejipa breki kwanza kwa sababu amepitia mikasa ya kutosha tu hapo nyuma na anahitaji kupata hamasa ama muda wa kupumzika kwa sababu kashapitia vitu vingi, na kwa hivi sasa anahitaji muda kidogo wa kurefresh mind na kuenjoy mambo mapya ambayo yanakwenda kumtokea. Na kwa hivi sasa inaonekana kama penzi kati ya Rotimi na Vanessa Mdee linazidi kunoga, na Vanessa hataki na hapendi kabisa watu wamzungumzie vibaya Rotimi kwa sababu yeye ndo kipenda roho na kara, yeye ndo kipenda roho na kala nyama mbichi. Sisi watu wa pembeni kinatuuma nini? Tukae tutulie, tumtizame Vanessa akiendelea kula. But of course since Vanessa ameingia kwenye mahusiano na Rotimi, stories zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakijaribu kutafuta namna ya kupata kasoro za kwake Rotimi, kitu ambayo Vanessa kama Vanessa ameshindwa kabisa kuikubali na kuamua kindakindaki kabisa kumtetea mchumba wake Rotimi, akisema watu wamuache na maisha yake kwa sababu in the end yeye ndo kayachagua na atakuwa Final say wa maisha yake, na yote ambayo tutayasema sie watu ya pembeni doesn't matter, na ataendelea kuishi as the Vanessa Mdee she is now, na chochote kile kitakachobadilika kwenye maisha yake hakitahusiana na mtu yeyote yule, bali maamuzi yake binafsi. So kafunguka vitu vingi sana Vanessa Mdee, hivi vikiwa ni baadhi ya vitu ambavyo amefunguka wakati wa live session yake katika ukurasa wake wa Instagram, kujaribu tu kutoa ufafanuzi kuhusiana na kila kitu ambacho kimeendelea recently kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naona sina mengi sana, naomba niishie hapo kwa siku ya leo. Msisahau kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification zenu, mwe wa kwanza kabisa kupata update mara tu zitakapotufikia. Like, comment na share pia, tutakuwa umetisha sana. Tukutane wakati mwingine.